Kupungua kwa hamu ya kushiriki tendo la ndoa, uume kutokusimama uzuri, pamoja na mwili kukosa nguvu mara kwa mara. Hizi ni dalili tatu kuu kabisa zinazoashiria kwamba huyu mwanaume homoni zake za kiume zimeshapungua kwa spidi kubwa. Sasa ikiwa ni mwanaume ambaye kwamba una dalili zote hizi tatu, unatakiwa kwanza, jambo la kwanza kuzingatia mfumo wako wa maisha, kwa sababu huenda mfumo wako wa maisha unaotembea nao sio mzuri. Pengine unalala chini ya masaa 7 hadi masaa 8, unakosa muda mzuri wa kupumzika, lakini pia pengine ulaji wako sio mzuri, au wewe ni mtumizi mzuri wa pombe pamoja na sigara, basi lazima unatakiwa kuzingatia mfumo wako wa maisha, kwa sababu hizi dalili tatu zinakuwa kama ni indicator kwamba kuna tatizo fulani katika mwili wako limeshaanza kujitokeza. Lakini jambo jingine, hakikisha unazingatia ufanyaji wa mazoezi, kwa sababu zile zinazoonyesha ni indicator kwamba homoni zako za kiume zimeshashuka na kuna madhara makubwa yana uwezo wa kujitokeza. Kwa mfano, migogoro katika mahusiano yako ina uwezo wa kujitokeza, lakini pia maradhi sugu kama vile tezi dume, pressure ni moja kati ya matatizo ambayo yanaweza kujitokeza kwa mwanaume ambaye ameshapitiwa na dalili hizi hapa. Lakini jambo jingine, hakikisha unawasiliana na mshauri wa afya ambaye huyu atakupa mwongozo wa lishe pamoja na utaratibu ambao utakusaidia kuweza kuondoa hizi dalili pamoja na kuondoa vyanzo vya matatizo yako. Sasa ikiwa ni mmoja kati ya watu ambao kwamba wana dalili hizi, basi unaweza kuchukua namba yangu katika bio na mimi nikakupa mwongozo wa lishe pamoja na program ambazo zitakusaidia kuweza kuondokana na changamoto yako. Karibu sana.